Huku mamlaka ya bandari ya Kenya ikiwa ni gumzo la kubinafsishwa miongoni mwa viongozi
Basi. That's my contribution.
wakiongozwa na Askofu T Nalo wa kanisa la ACK, viongozi wa kidini wamewakosoa walio na mipango hiyo kwa kukosa kuwashirikisha viongozi wa kaunti ya Mombasa na wadau wa bandari hiyo kabla ya kuanza mchakato wowote.
We are asking the following questions. Why was the so-called concession done without the involvement of the county leaders? Because from what we know, the county leadership says they are not aware. That is why the governor spoke out against privatization or what now is being referred to as concession.
Askofu huyo alisema kabla ya kufikiria kubinafsisha bandari hiyo, kwanza wafikirie jinsi kaunti ya Mombasa itakavyonufaika sawa na kaunti zingine za pwani.
County being one of the smallest counties in size, when it comes to allocation of county funds from the national government, they receive one of the lowest contribution that comes from the national government. But even as that is done, there are other counties with natural resources that are benefiting from those natural resources. If these counties are receiving a contribution or a percentage of resources that come from those particular natural resources found within the county, why is it so difficult to allow Mombasa County to also benefit from the natural resource which
Viongozi hao wa kidini walisema wanapinga ubinafsishaji wa bandari ya Mombasa kwa sababu utaratibu kamili haukufuatwa, hasa kwa kuwashirikisha viongozi wa serikali ya kaunti ya Mombasa.
Has been privatized earlier, and whatever is going to take place right now, we clergy of Mombasa, and on behalf of the people of Mombasa, we are total opposing to that. It was done without the involvement of stakeholders, and the trend that is going on right now seems to follow the same suit without involving the people of Mombasa, these are stakeholders.
Nafikiri kuunga mkono ni kwamba.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.